Bwana, leo ndani ya Devi tunapata kuona kwamba familia hii ikiwa imekutana kwa pamoja baada ya kuwa limetokea tatizo ambalo wamelisababisha watu wawili hao ambao ni Devi na Sonakshi. Lakini yote ya yote tunakumbuka kwamba Sonakshi alikuwa akimwambia kwamba Devi, wewe umetukosea sana mimi na mama na wewe inabidi ukili kama mwanaume, na ikaonekana kwamba Devi alikuwa mbishi sana na kusema kwamba Sonakshi, nakuomba uniache, kwani mimi hakuna nilicho kikosea na mimi sitaki kitu chochote kutokana na kwamba wewe unahitaji kuniforce mimi niseme kitu ambacho sikuhitaji kukisema. Lakini pia tukirudi kwa mama ambaye anaitwa Inshwali, leo tunaona kwamba akiwa katika hali ambayo sio nzuri. Tunakumbuka kwamba Devi aliongea maneno ambayo sio mazuri kwa Sonakshi, na tunakumbuka kwamba Devi alisema kwamba mimi kuanzia leo ninakubali kwamba mimi nimekosea kukuoa wewe Sonakshi, na pia nimefanya makosa makubwa sana kuwa na wewe na ninajuta kukuoa. Je, unadhani itakuwa vipi? Kwani tuliona kwamba ni watu ambao walikuwa wanapendana sana na walihitaji mapenzi yao yafike mbali sana. Na je, unadhani itakuwa vipi? Na leo tunaona kwamba Devi akichukua maamuzi ambayo sio mazuri kwa mpenzi wake ambaye ni Sona. Leo tunaona Devi akisema kwamba Sonakshi, na kuomba uondoke, lakini inaonekana kwamba leo tunaona Inshwali akiwa ametulia na asemi kitu chochote. Je, unadhani itakuwa vipi? Kwani tunajua kwamba Devi anampenda sana sana mwanamke ule ambaye ni Inshwali, lakini ni matatizo ambayo yanawatokea ndiyo yanasababisha watu hao wanashindwa kuwa pamoja. Lakini yote ya yote tunakumbuka kwamba mama naye amekuwa ni mtu ambaye ana kipingamizi kikubwa sana sana. Lakini tukija kwa Radharan naye tunaona kwamba akiwa amefika na kusema kwamba wewe Mbengali ndio umemuumiza wifi yangu. Lakini tukija kwa mzee baba, yeye mzee inaonekana akimjibu na kumwambia nani aliyekuambia uongee Lazarus, nimekuambia na kuomba utulie na unyamaze, kwani hakuna mtu ambaye amekwambia uzungumze sehemu hii. Lakini leo upande wa pili tunapata kuona kwamba bibi akiwa anashangaa kwa nini Lazarus anaongea maneno ambayo sio mazuri, kwani yeye kitendo hichi wala hakukitegemea, na ndipo akaanza kumwambia kwamba Devi, we mwenyewe unajua mimi sijafanya kwa makusudi, ila hii ni bahati mbaya. Na mzee huyu tunaona kwamba anampenda sana Sonakshi na anapenda kumtetea ili apate kukaa kwenye nyumba hii na mambo ya kae sawa, na yeye imeonekana kwamba ni mtu ambaye anairekebisha sana familia hii na kuiweka ikae sawa. Kwani tukija kwa Radharan naye tunaona kwamba ampendi sana Sonakshi na anahitaji kuona Sonakshi akitoka ndani ya nyumba hii ili wabaki huru, kwani anaona Sonakshi anambana na kuonekana kwamba yeye anaishi katika wakati mgumu. Lakini tunaona kwamba Sonakshi akiwa amesema kwamba nenda, akamtuma mdogo wake wa Devi kwamba nenda ukanichukulie dawa na nipate kumpa tiba ya kwanza. Lakini Devi ilionekana kwamba akijibu na kusema kwamba mimi sihitaji ufanye kitu chochote, na pia nakuomba utoke ndani ya nyumba hii na sikuhitaji tena na sitaki hata kukuona. Lakini kama mna kumbukumbu, yote ya yote tunakumbuka kwamba Devi alifikia wakati ambao sio mzuri mpaka akaamua kumpiga mzee ambaye ni baba wa Sonakshi. Lakini yote ya yote tunakumbuka kwamba mwanamke huyu ambaye ni Sonakshi amevumilia mambo mengi sana ndani ya nyumba hii, na leo tunapata kuona Inshwali akiwa ametulia na kusikiliza mambo yanayoendelea ndani ya nyumba hii na akisema kwamba yeye hata kitu cha kusema hana. Lakini leo tunaona Devi akiwa amekasirishwa sana na kitendo ambacho amekifanya Sonakshi kwa bahati mbaya. Devi leo anaamua maneno na kusema kwamba anamhitaji Sonakshi atoke na hahitaji kwamba kumuona tena ndani ya nyumba hii. Lakini tukija kwa mzee tunaona kwamba akimbembeleza na kumwambia kwamba hawa wote wanaoongea akili zao hazipo sawa, kwa hiyo mimi nakuomba mwanangu utulie na haya mambo yatakuwa vizuri baada ya masaa mawili tu. Kwa hiyo mzee huyu amekuwa ni mtu ambaye anamtetea sana Sonakshi na pia anahitaji Sona abaki ndani ya nyumba hii, na leo tunaona kwamba akimbembeleza na kumwambia kwamba mwanangu, nimekununulia mtandio mzuri sana, kwa hiyo nakuomba utulie na mambo yatakuwa sawa, kwani mimi nitayarekebisha na hakuna kitu kibaya ambacho kitatokea hapa. E bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau Usisahau kusubscribe ili ujiunganishe moja kwa moja nasi, na hapo ndipo utakapojipatia series bomba na murwa kabisa ambazo zinapatikana katika kingamuzi cha kupendwa cha Azam. Lakini leo tunaona mambo yanazidi kutaradadi, na leo tunaona ndoa hii kama inaharibika.